Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa kundi B ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla. Basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya ASEC Mimosas wakiwa katika ardhi yao ya pale nchini Ivory Coast, wakienda kumenyana na kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo mchezo huu tunaona kwa upande mwingine ni mchezo wa kundi B, ambapo kundi B linaundwa na klabu yenyewe ASEC Mimosas, Jwaneng Galaxy kutokea Botswana, Wydad Casablanca kutokea nchini Morocco na mnyama Simba kutokea katika ardhi ya Tanzania, ambapo tukiangalia kwa haraka haraka msimamo wa kundi hili B unaonyesha ASEC Mimosas wakiwa wamecheza michezo minne, wameshinda michezo mitatu na kudraw mchezo mmoja, hawajapoteza mechi hata moja, wakifunga mabao 7 na kuruhusu bao moja, wakiwa na alama 10 katika nafasi ya kwanza, na tayari ASEC Mimosas wameshafuzu hatua ya robo fainali kwa sababu anaweza kumaliza katika nafasi ya pili ama kuongoza kundi kwa sababu zimesalia mechi mbili, na ukiangalia mtu ambaye anaweza kumkutia katika nafasi ya kwanza ni Simba pekee, lakini Simba yupo katika nafasi ya pili akiwa amecheza mechi 4, ameshinda mechi moja na kudraw michezo miwili na kupoteza mchezo mmoja. Mnyama Simba amefunga mabao matatu na kuruhusu mabao mawili wakiwa na alama 5 katika nafasi ya pili ya msimamo wa kundi B. Nafasi ya tatu ni Jwaneng Galaxy Football Club kutokea Botswana, hapo Jwaneng wamecheza mechi 4 wakishinda mechi moja na kudraw mechi moja na kupoteza michezo miwili wakifunga bao moja pekee na wao kuruhusu mabao matano wakiwa na alama 4 katika nafasi ya tatu. Nafasi ya nne ni Wydad Casablanca kutokea nchini Morocco, ambapo Wydad wamecheza mechi 4, katika mechi 4 wameshinda mechi moja, hawaja draw, wamepoteza mechi tatu na kufunga bao moja na kuruhusu mabao manne wakiwa na alama 3 katika nafasi ya nne. Ukiliangalia kundi hili limekaa kimtego kweli kweli, kwa sababu Simba anakwenda kucheza dhidi ya ASEC Mimosas ugenini. Simba anahitaji kupata alama ili kuweza kujitengenezea mazingira mazuri ya kufuzu, lakini Wydad Casablanca anakwenda ugenini Botswana pale kucheza dhidi ya Jwaneng Galaxy katika mchezo wa mzunguko wa kwanza ambao ulichezwa pale Morocco katika uwanja wa Mohamed wa tano. Wydad alifungwa na Jwaneng Galaxy. Kwa hiyo Jwaneng Galaxy atakuwa katika ardhi yake sasa nyumbani akimkaribisha Wydad. Wydad inaonekana kuimarika kwa sababu wamefanya usajili wa wachezaji wazuri katika dirisha dogo la usajili. Kwa hiyo watu wasiichukulie poa Wydad kwamba imeshuka kiwango. Kwa hiyo dirisha dogo ameweza kuimarisha pale ambapo walikosea. Kwa hiyo mechi ya Jwaneng na Wydad itakuwa kali sana, na huku Simba akienda kupepetuana na ASEC Mimosas. Sasa fahamu kuelekea katika mchezo huu tunaona historia inaonyesha head to head ASEC Mimosas na Simba wamekutana mara tatu, Simba akishinda mara moja, ASEC akishinda mara moja na sare ni mchezo mmoja. Na katika mchezo wa kwanza wa hatua hii ya makundi Simba alicheza katika uwanja wa Mkapa na kutoa sare ya bao 1-1 dhidi ya ASEC Mimosas, na Simba hiyo ilikuwa ya Robertinho, lakini kwa sasa Simba ipo chini ya mtaalam Benchika ambaye anaonekana kuipika na kuifua kweli kweli klabu hii ili iweze kurudi katika makali yake. Sasa kuelekea katika mchezo wa Simba, watu wengi walikuwa wakijiuliza, je, Simba atakwenda kucheza katika uwanja gani? Kwa sababu kuliibuka taarifa huenda Simba angecheza katika dimba la Mkapa, huenda Simba angecheza hapa Tanzania mechi ya marejano dhidi ya ASEC Mimosas. Lakini ndio hivyo, Simba tayari wamesafiri kuelekea pale nchini Ivory Coast. Sasa fahamu klabu ya soka ya Simba mechi hii watakwenda kuicheza katika uwanja wa Stade Felix Houphouët, ambapo tunafahamu wote Felix Houphouët alikuwa ni rais wa kwanza wa nchi ya Ivory Coast. Kwa hiyo Simba watakwenda kucheza katika uwanja huu wa Stade Felix, ambapo tunaona kwa upande mwingine mechi itachezwa tarehe 23 ya mwezi wa pili 2024 majira ya saa 4 usiku kwa saa za hapa Tanzania, lakini saa 2 usiku kwa pale Abidjan, Ivory Coast. Nafahamu uwanja huu una uwezo wa kubeba mashabiki 49,000 na uwanja huu unamilikiwa na serikali ya Ivory Coast, na kwa upande mwingine unamiliki timu ambazo zinatumia sana uwanja huu ni ASEC Mimosas na Ivory Coast, na ni miongoni mwa uwanja ambao ni mkongwe, uwanja mkubwa kabisa kwa pale Ivory Coast kwa kiumri. Lakini tunashuhudia kwa upande mwingine imetoka kufanyika michuano mikubwa ya AFCON na uwanja huu wa Stade Felix ni miongoni mwa uwanja ambao Ulitumika katika michuano mikubwa ya AFCON pale Ivory Coast. Kwa hiyo ndio hivyo, Simba wanakwenda kutumia uwanja ambao umetumika katika michuano mikubwa ya AFCON, huku baadhi ya wanyota wa Simba kama Hennockinonga, Aishi Manula, mchezaji Mzamiru Yassin, Kibu Dennis ni miongoni mwa nyota ambao walikuwa katika michuano mikubwa ya AFCON, bila kumsahau Chama. Kwa hiyo huenda kwa pale Ivory Coast tayari watakuwa wameshazoea mazingira kwa ajili ya kwenda kukabiliana na timu ya ASEC Mimosas. Kwa hiyo ndio hivyo, uwanja ndio kama unavyoonekana katika video yetu, ni mzuri na unavutia kweli kweli, boli litatembea kweli kweli hapo siku ya Ijumaa majira saa 4 usiku kwa saa za nchini Tanzania. Una nafasi ya kwenda eneo la comment na kutuambia kwa upande wako unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.